Maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania Disemba 9 mwaka huu. Mkuu wa mkoa Amos Makalla ametoa miezi mitatu kwa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda kuweka mipango kazi kuwapanga, ikiwa ni pamoja na utaratibu rasmi wa kuingia mjini na kutoka ili kuondoa hali ya uholela. Na idara ya usalama nchini Kenya imesema wanafunzi zaidi ya 50 kutoka shule ya sekondari ya wasichana ya Buruburu wamelazwa hospitali wakipatiwa matibabu. Tunaanza na habari za kitaifa. Jina langu ni Hadija Mzee. Dodoma. Ofisi ya Waziri Mkuu imezindua nembo na kauli mbiu zitakazotumika katika sherehe za maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara Disemba 9 mwaka huu katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Akizungumza katika uzinduzi huo, Waziri wa Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana na Wenye Ulemavu Jenista Mhagama amesema maadhimisho hayo yatatanguliwa na shughuli za kitaifa zikihusisha wizara na taasisi mbalimbali za serikali kuelezea hatua ambayo kila sekta imepiga tangu taifa lilipopata uhuru.
Serikali imeazimia kuwa na shughuli zitakazofanyika katika maeneo mbalimbali nchini kwa lengo la Watanzania kupata fursa ya kutafakari kwa pamoja na kukumbuka taifa hili lilikotoka, tulipo na tunakoelekea, na hasa mafanikio tuliyoyapata ambayo yanaonyesha dhahiri maendeleo ya taifa na watu wake katika miaka 60 ya uhuru wa nchi yetu na watu wake. Sherehe za kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru wa Tanzania kitafanyika tarehe 9 Disemba mwaka 2021 katika uwanja wa Uhuru.
Hafla hiyo fupi imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa ngazi za kitaifa ikiwa na kauli mbiu ya maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru Tanzania, imara kazi iendelee.
Kwamba kuna uholela wa kuingia.
Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametoa miezi mitatu kwa shirikisho la vyama vya waendesha bodaboda kuweka mpango kazi kuwapanga vizuri bodaboda, ikiwa ni pamoja na uratibu rasmi wa kuingia mjini na kutoka ili kuondoa hali ya uholela wa kuingia mjini inayoendelea kwa sasa. RC Makalla ametoa azimio hayo wakati wa kikao cha pamoja baina ya viongozi wa bodaboda, jeshi la polisi, LATRA, TARURA na TANROADS kilicholenga kujadili zuio la bodaboda kuingia mjini lilokuwa limetolewa na jeshi la polisi.
Wanakubali kwamba kuna uholela wa kuingia na kutoka hapa mjini na vituo vingi au mtu kupaki. Kwa hiyo wameniomba kwamba niwape miezi mitatu, lakini pia tuanzie hapa hapa mjini kwenda kuweka mambo sawa. Kwa hiyo nimeunda kakamati cha shirikisho, wao wenyewe watakaa na watu wa TARURA na jeshi la polisi waandae vituo, wakubaliane, alafu namna ya kuingia na kutoka. Baada ya hapo watawasilisha katika kamati yetu na sisi tutaidhinisha. Na wakati huo huo tukifanikisha mjini, alafu kutakuwa na mwendelezo wa wilaya zingine zote.
Miongoni mwa maazimio yaliyotolewa na kikao hicho yanapaswa kufanyiwa kazi na kamati iliyoundwa ni pamoja na shughuli za bodaboda kufanyika sambamba na kulinda taswira ya jiji, uwepo wa vituo rasmi vya bodaboda vinavyotambulika, uvaaji wa sare, kofia ngumu pamoja na bodaboda kuwa na sehemu ya kuwafichua wahalifu. Mtwara. Meneja wa bandari ya Mtwara Mhandisi Juma Kijavara amesema bandari hiyo imepokea meli kubwa ambayo itasafirisha tani 33,000 za makaa ya mawe kwenda nchini India. Kijavara amesema makaa hayo yamesafirishwa kwa malori kutoka mkoani Ruvuma na kampuni ya uchimbaji makaa ya mawe mkoani humo. Mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigadia Jenerali Marco Gaguti amesema uwekezaji mkubwa uliofanywa na serikali umeanza kuzaa matunda, huku akisema kuwa meli nyingi zinatarajiwa kufika katika bandari hiyo kwa ajili ya kusafirisha bidhaa mbalimbali kwenda nje ya nchi. Pwani.
Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Pwani, Suzan Raymond, amewataka wasimamizi wa miradi ya maendeleo kutanguliza uzalendo na maslahi ya taifa ili kusaidia serikali katika kuhudumia wananchi. Suzana ameyasema hayo wakati akitoa taarifa ya utendaji kazi wa taasisi hiyo kwa kipindi cha miezi mitatu kwa waandishi wa habari. Amesema wasimamizi hao wanatakiwa kutambua kuwa kuwepo kwao ni kwa ajili ya kusaidia serikali na si kwa maslahi binafsi. Ameeleza kuwa kwa kipindi cha miezi mitatu Julai hadi Septemba kumradhi, taasisi hiyo imekagua miradi ya maendeleo 19 katika sekta ya afya, kilimo, elimu na maji yenye thamani ya shilingi bilioni 6.6. Mwanza. Mamia ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga eneo la Mnadani jijini Mwanza waliokuwa wakifanyia biashara zao katika soko la Mirongo kwa njia ya mnada wameiomba serikali na kuwapeleka katika maeneo yenye miundombinu bora ya kijamii ikiwepo vyoo pamoja na usafiri wa kuwafika kwa urahisi. Ombi hilo limekuja baada ya kutakiwa kuhama kufanya shughuli za kibiashara kwa njia ya mnada katika eneo la Tambukareli, ambapo wamesema eneo hilo halina miundombinu salama ikiwemo kukosa vyoo na ubovu wa barabara. Asha Majara ambaye ni mhasibu katika umoja wa wafanyabiashara hao machinga wa mnadani, akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa umoja wa wafanyabiashara hao amesema wako tayari kufanya kazi na serikali ili kujadili kupata eneo lingine badala ya lile la Tambukareli kutokana na kuwa na miundombinu mibovu. Dar es Salaam. Takribani watu 100 wenye ulemavu wa macho jijini Dar es Salaam wamepatiwa huduma ya kupima, matibabu na vifaa tiba katika kambi maalum ya kupima macho iliyofanyika kwenye kituo cha Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Wasioona Tanzania VIMDAT. Kambi hiyo iliyolenga kupima macho, kutoa miwani na matibabu mengine ya macho kwa wenye ulemavu imeratibiwa na klabu ya Lions kwa kushirikiana na kampuni ya Meridian Bet. Mwenyekiti wa VIMDAT Salim Louis Benedicta amesema msaada huo umewapa faraja kwa waathirika ambao baadhi yao wamepatiwa dawa, miwani na wengine kutakiwa kufanya upasuaji mdogo ili kuwasaidia kuona kidogo. Mratibu wa kambi hiyo kutoka Lions Club Rizwan Kadri amesema kambi hiyo ilianza kwa kuwapima na waliohitaji kupewa dawa au miwani walipatiwa. Amani Maeda wa kitengo cha ustawi wa jamii wa Meridian Bet aliyeambatana na viongozi wengine wa kampuni hiyo amesema wameamua kushirikiana na klabu ya Lions ili kuigusa jamii hiyo. Njombe. Baraza la madiwani wilayani Ludewa mkoani Njombe limemtaka mkurugenzi wa halmashauri kuliandikia barua ya wito shirika la maendeleo ya taifa NDC ili waweze kukutana na baraza hilo na kujadili juu ya uendeshwaji wa miradi mbalimbali ya makaa ya mawe pamoja na chuma. Wakizungumza katika mkutano wa baraza hilo wa robo ya nne ya mwaka 2021-2022, madiwani hao wamesema halmashauri inakosa mapato ya kutosha huku ikiwa na miradi mikubwa ya makaa ya mawe na chuma. Hivyo ni vyema NDC wakaachia baadhi ya maeneo ili wawekezaji na wachimbaji wadogo wadogo waweze kuifanyia kazi. Waise Mgina ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo na pia ni diwani wa kata ya Mundindi. Amesema wawekezaji wamekuwa wakija kwa lengo la kuwekeza, lakini shirika hilo limekuwa likiweka vikwazo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM na zifuatazo sasa ni habari za kimataifa. Nairobi. Idara ya usalama nchini Kenya imesema wanafunzi zaidi ya 59 kutoka shule ya sekondari ya wasichana Buruburu wamelazwa hospitali wakipatiwa matibabu baada ya kupata tatizo la upumuaji kufuatiwa kuathiriwa na moshi baada ya bweni lao kuungua moto. Idara hiyo pia imesema wanafunzi wengine 30 wametibiwa na kuondoka. Hakuna ripoti za vifo, wakati ambapo jeshi la polisi nchini Kenya wakiendelea na uchunguzi wa chanzo cha tukio hilo. Moto huo uliozuka siku ya Jumapili jioni na video mbalimbali zimesambaa mtandaoni zikionyesha wanafunzi wakiruka madirishani ili kujiokoa. Roma. Viongozi wa mataifa yenye uchumi mkubwa duniani wameahidi kupunguza viwango vya gesi ya carbon inayochafua mazingira wakati wa mkutano wa kilele wa siku mbili ambao utaweka msingi wa kongamano la Umoja wa Mataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi mjini Glasgow, Scotland. Kwa mujibu wa taarifa, viongozi hao wa kundi la G20 pia wamekubaliana kusitisha ufadhili wa miradi ya uzalishaji wa umeme wa makaa ya mawe, japo Hawajaweka muda wa mwisho wa kuondokana na utegemezi wa nishati ya makaa ya mawe kwenye nchi zao, hatua hiyo ikiwa ahueni kwa China na India zinazotumia nishati ya makaa ya mawe. Kundi la G20 linawakilisha zaidi ya robo tatu ya nchi zinazoongozwa kwa kutoa gesi chafu duniani, wakati mwenyekiti wa mkutano huo Italia akitarajia kuwepo kwa malengo thabiti ya jinsi ya kupunguza utoaji wa hewa ukaa pamoja na kuzisaidia nchi maskini kukabiliana na ongezeko la joto. London. Serikali ya Uingereza imetofautiana na madai ya Ufaransa kwamba pande zote mbili zimekubaliana juu ya jinsi ya kusuluhisha mzozo kati yao kuhusu haki za uvuvi. Waziri Mkuu Boris Johnson amewaambia waandishi wa habari kuwa ikiwa serikali ya Ufaransa itatoa mapendekezo ya kupunguza vitisho walivyovitoa, basi Uingereza itakuwa tayari kuyapokea. Ofisi ya Macron imesema kuwa viongozi hao wawili wamekubaliana kufanyia kazi hatua za kiutendaji ili kutatua mzozo kati yao juu ya haki za uvuvi katika siku zijazo. Ufaransa ilitisha kuvuruga biashara na Uingereza baada ya serikali ya Johnson kuinyima vibali boti za Ufaransa kuingia katika eneo la bahari la Uingereza, hasa katika visiwa vya Jersey na Guernsey. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo kesho saa 1 kamili asubuhi. Jina langu ni Hadija Mzeni, kutakie usikivu mwema wa kipindi cha Mgahawa.